Ukizungumzia tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019, basi audio ilikuwa ni moja tu ambayo iliweza kutoka na ikatrendi karibia dunia nzima. Ngoma inaitwa Tetema kutoka kwa Rayvanny akimshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz. Mimi naitwa LATTY kupitia E-Trending ya Rick Media. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kuhakikisha kwamba unatumia simu ya kijanja inaitwa Tecno Camon 16 ambayo inapatikana maduka yote ya Tecno, lakini vile vile unaweza kuanza kuprioda sasa hivi. Lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta wanaopatikana maeneo ya Kariakoo. Hawa wanaitwa Lifeline_TZ katika upande wa Instagram. As usual kwenye hii trending huwaga siko peke yangu, lakini leo kuna sauti ya kike nyingine. Huwaga kuna zile sauti za kiume kiume, achana nazo, toa. Leo kuna sauti ya kike, niko na mwanadada anaitwa Okay, niko na Sarafina Jerry kutokea hapa E-Trending ya Rick Media.
Sarafina Jerry.
Ngoma ambayo tunaizungumzia leo ni ngoma ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ambako audio ilitoka tarehe 30 Januari mwaka 2019. Ni kama mwaka mmoja sasa hivi ya toka ngoma hiyo itoke, lakini vile vile kwa upande wa video ya Tetema yenyewe ilitoka Februari 7, 2019.
Mwaka mmoja umepita ya.
Katika upande wa audio mtu mzima Liza pia alihusika, lakini vile vile upande wa video mtu mzima Director Kenny kutoka Zoom Extra halihusika. Na pia nimekuambia kwenye upande wa video I mean audio, Liza hakuwa peke yake. Hii ngoma bwana pia kuna kasauti fulani kama nasikia S2 Kids au hujakisikia?
Ya, S2Kizzy alikuwepo pia.
Yeah, so kwenye hii video, I mean audio, S2 Kids pamoja na Liza, lakini nadhani mixing zile zilifanyiwa na Liza, lakini kwenye upande wa kuproduce kila kitu alifanya mtu mzima S2 Kids.
Kama unavyoona taarifa ambavyo ipo, nimeona kwa Rayvanny kapost, nimeona Don Fumbwe, unafahamu WCB wao likitokea jambo lao wote huwa wanapost.
Yeah.
So nimeona kwa Don Fumbwe, manager wa Rayvanny, lakini Rayvanny mwenyewe kwamba Tetema tayari wao wanasema kwenye platform zote imefikisha
Rayvanny. Yeah. Milioni 90.
milioni 90, yes.
Yeah.
Sasa hii ni habari njema, mimi naweza nikasema kwa upande wa muziki wa Bongo, lakini pia ni habari njema kwa mtu kama manager. Unajua ukiwa kama manager lazima uone
Mafanikio ya msanii wako.
mafanikio ya msanii wako, yes.
Yeah.
So Don Fumbwe ana deserve kupata hongera kwa kile anachokisimamia, lakini pia ngoma hii mimi naona lazima tu ingefika huko kwa sababu ya nguvu ya wawili waliohusika kwenye ngoma, Diamond Platnumz na
Lakini hii si ngoma ya kwanza kwa Rayvanny kufanya na Diamond.
kumbuka matokeo yake mtaani yalikuwaje? Tetema.
Nakumbuka kuna ngoma ilikuwa inaitwa Mwanza, Nyegezi.
Mwana. Ile ilifungiwa.
Yenyewe ilifungiwa. I hope ingekuwa haijafungiwa ingefikishwa mbali. Lakini ukizungumzia hii ngoma kufikisha wasikilizaji ama pamoja na watazamaji wa ngoma hii kupitia YouTube wameweka, lakini wameweka kupitia Spotify, Apple Music, vile vile Boomplay pamoja na Audiomack. Ina jumla ya watu 90 ambao wameweza kustream.
Sio 90 tu, milioni 90, yes.
Lakini milioni 90. Okay, lakini vile vile ukienda kwenye upande wa video ya Rayvanny yenyewe sasa hivi ndani ya mwaka mmoja imeshafikisha watazamaji milioni 50 kwenye upande wa video peke yake, hasa kwenye upande wa YouTube. Lakini ukienda kwenye audio imefikisha milioni 5 na laki sita. Okay, approximate pale kama milioni 6 hivi na kitu. So utaona tayari kama kwenye upande wa YouTube peke yake wana milioni 56 ama 55.6.
Okay.
Na katika hizo zingine itakuwa ndo wamegawana gawana sasa hapo kwenye Audiomack, lakini vile vile kwenye Boomplay, kwenye Spotify pamoja na Apple Music. Ngoma hii pia iliweza kuzuaga taharuki kwenye upande wa video. Ilisadikika wamekopi video ya Fanani yule?
Kuna video nyingi nyingi zilihusishwa pale kwamba wamekopi.
Ya moja ile scene ambayo wako airport, wamevaa vile.
Airport, yes.
Kuna video ya msanii mmoja kutoka nchini Marekani.
Simkumbuki vizuri alikuwa ni nani.
Nani? Pharrell? Si dhani. Okay, kuna msanii mmoja nchini Marekani pia alishuti video hivyo hivyo inafanania kuanzia uvaaji, location pamoja na vitu vingine. Though hii tabia sasa hivi imeonekana kwamba ya kawaida, lakini vile vile ni kama pia inashusha kidogo thamani ya director.
Ni ya kawaida.
Utaona hivi karibuni pia watu wamechukua video ya ushamba ya Harmonize kwamba amekopi, watu tena wamesema amekopi hadi nguo.
Ya Harmonize, yes.
Mimi nikasema sio nguo tu, hadi maputo.
Cause maputo yalikuwa mekundu.
Lakini sasa unaweza ukakuta idea ya kile ambacho walitaka kukifanya imeendana kabisa na yule, na si dhambi. Mi kwa upande wangu naona.
Tunasema kwamba haukatazwi kuiga, ila usiige ukapitiliza.
Kwani nani kapitiliza?
Kuna ile mtu unaiga mpaka yani mbona hata maji yalifanana, yalikuwa machafu vile vile.
Kwani basi nani kapitiliza? Mpaka sikuelewi. Mi huko siko, ila Tetema ni ngoma kali ambayo ilikubalika mtaani.
Yeah.
Kwa kama ilikubalika mtaani, haya matokeo lazima yangekuwepo tu.
Of course, na
Watu wameipenda, wameisikiliza, na ndio maana imeleta matokeo mazuri kama hayo.
hapa ndio ninapata sababu zingine sasa Rayvanny anastahili kuvaa nguo za bei ghali. Hivi ngoma imefikisha watazamaji milioni 90.
Kwa sababu gani? Ndo avae nguo za bei ghali.
Imagine anaingiza mpunga kiasi gani?
Okay.
So utaona kabisa kwamba kama tungekuwa tuna uwezo wa kuingia kwenye YouTube yake hivi kuangalia, utaona kabisa kuna mpunga mrefu kabisa anaingiza. So ana deserve pia kutuonesha hata mafanikio kwa kuvaa nguo zake za bei ghali.
Ken.
Hivi karibuni alivaa koti fulani hivi ambayo pia watu wakasema, bongo hamna baridi kiasi hicho, lakini mwenyewe akawa yuko proud, akawa yuko jamani, sio baridi la kuvaa hii jaketi, ila si kwa jaketi hili.
Lakini sasa Mbeya kuna baridi, Mbeya kuna baridi. Mbeya kuna baridi, trust me.
Okay, lakini vile vile Rayvanny ni miongoni wa washiriki ama wasanii ambao waliwahi kuingia kwenye tuzo za BET, Best BET Award winner yeye aliwahi kuwa. Na ile ilikuwa ni kama mwaka 2017 hivi.
17, yes, na ndo alikuwa anaanza muziki kipindi kile.
Yes, na alikuwa na ngoma ilikuwa kwetu kama sikosei.
Sio kuanza muziki, alikuwa ndo ameanza kupata mafanikio.
Yaani ndio kupata mafanikio na Natafuta Kiki.
Ilikuwa Natafuta Kiki bana. Natafuta Kiki si ndo ilimuingiza mjini?
Like, no, Natafuta Kiki ilikuwa ni ngoma ya pili baada ya kutoka kwetu. Huku kwetu.
Yes, kwetu, yes.
Yeah, na Video Vixen alikuwa officialini kipindi kile.
Na kulikuwa na story nyingi ila tusiende huko.
Ya officialini nini, baadaye tukaja kuona kwamba Rayvanny yuko na Faima ambaye ni mshikaji wake na officialini. So pia Rayvanny alikuwa ni mshindi wa BET. Category ilikuwa ni kama na, kama ya, na, so choice ile ya watu choice kitu cha ku
Best New Acting. Kipindi kile ndo alikuwa anaanza. No, Best New Act nakumbuka hivyo.
Okay, na alipokelewa kwa mbwembwe kipindi hicho, nakumbuka tuzo alikuwa nayo, anaenda kila sehemu ambako anafanya interview. So shout out kwa Rayvanny cause mpaka leo bado hatujapata tuzo nyingine.
Ya, lakini tunaweza tukapata inshallah.
Ipi?
Hata kutoka BET yoyote.
Ipi hiyo? Ya aina gani? Kwa nini?
Yoyote.
Maybe tusubirie labda Grammy wanavyotuconsider, basi watuconsider, kwa sababu Rayvanny pia kaingia kupitia albamu yake Flowers. Ameingia kwenye tu, I mean kwenye kuconsider, wamemconsider Grammy. Lakini vile vile kuna mtu mzima Diamond Platnumz pia amemconsider kupitia video yake ya Jeje. Na vile vile kwa Kenya Octopus pia ameconsiderishiwa huko, ameconsider kama siku
Kwanza hapo kwenye tuzo ya BET ni International Views Choice.
yeah, no. Yeah, ndio maana nilikuwa nasema ile views.
Yes.
So ilikuwa ni mwaka 2017, eh?
Tuweke sawa. Lakini Tifa, unajua Grammy sio tuzo nyepesi.
Of course, na ndio maana wako kwenye consider.
Nataka
So kama wamechaguliwa.
nikupe mfano mdogo. Mpaka ilikuwa 2017 kama sijakosea, Snoop Dogg aliwahi kuwania hizo tuzo mara 26, hakuwahi kuondoka na tuzo hata hii moja.
Na mimi kabla hujanipa mfano wa Snoop Dogg Dogg, nikupe tu mfano wa tuzo zetu za Kilimanjaro Music Award. Dully Sykes amekuwa mara nyingi ya kwenye hizo tuzo, lakini hakuwahi kupata tuzo mpaka aliposema kuanzia leo sitaki tena mniweke kwenye tuzo.
Kwa hata Chris Brown alivyoona hapokei tuzo Grammy, akaona sio mwaka huu tu, yani miaka yote anasemaga mimi sihitaji tuzo ili nionekane kama ni msanii, mafans wangu ndo tuzo zangu yani.
Ni mwaka huu ya?
Kwa hiyo yani Grammy ni tuzo kubwa duniani, alafu sio rahisi kuzipata. Lakini ikitokea wamepata, mashallah, hatuwezi kusema vibaya, unajua eh?
Okay. So Tetema ni moja ya ngoma ambayo sasa hivi inaingia kwenye story nyingine ambako design kama Rayvanny anajivunia ngoma hiyo, na nimeona watu tofauti tofauti wamempa hongera kwa kufikisha au watazamaji kupitia ngoma hiyo. So shout out kwa Rayvanny, lakini vile vile shout out kwa wote ambao walihusika kwenye Tetema. Namzungumzia Rayvanny mwenyewe, Diamond Platnumz, lakini vile vile director Kenny kwenye upande wa video, kwa sababu video ina watu milioni 50, lakini vile vile audio S2 Kids pamoja na Liza ambayo ina watu milioni 5 na laki sita, lakini vile vile WCB wenyewe kwa ujumla, kwa sababu waga wanasapotiana ya kupush kazi iende, lakini vile vile pia kwa Don Fumbwe.
S2 Kizzy? Wana support sana vitu vyao.
Don Fumbwe mara nyingi sana utamwona na Rayvanny anakuaga naye muda wote.
Manager tena.
Yani meneja kama meneja, meneja ana participate. Meneja yeye anaweza akavaa kawaida, ila msanii akavaa koti moja hatari sana. Na yeye ndo anasababishaga Mipango yote iweze kwenda.
Hiyo dongo.
So shout out kwao kuhakikisha kwamba ngoma hiyo ya Tetema basi imefikisha hivyo, lakini pia tuna hope ngoma zingine zitafika mbali zaidi.
Ushajifikiria hiyo ngoma na Zuchu ikitoka?
Itakuwa balaa.
Itakuwa balaa, eh?
Ya Zuchu ni mtu ambaye hatabiriki.
Inaweza ikaleta mafanikio mengine.
Honestly, Zuchu ambaye anaanza alikuwa kuonekana analia lia, watu wakasema anaimba taarabu.
Anaenda India kidogo.
Zuchu akaja kutushangaza kwenye Quarantine the way alivyo change, lakini vile vile akaja kutushangaza kwenye Cheche na Litawachoma, na amezidi kutushangaza kwa yes kwenye Nobody ya Joeboy.
Nobody.
Lakini vile vile apart from that, Rayvanny pia anawania tuzo zingine kama za African Entertainment Award USA kwa mwaka huu hapa 2020. Yuko kwenye Best Male Artist upande wa East Africa, South Africa na North Africa. Lakini vile vile pia ngoma ya Pepeta ile ni inawania kupitia Best Collaboration, yuko na Nora pale, so yupo kwenye kategori mbalimbali, yuko kwenye kategori kama mbili hivi. So wakati huo ngoma yake inafikisha watu milioni 90, pia ametajwa kwenye tuzo zingine. Na hizi tuzo mara nyingi ashai kupataga hadi mmiliki wa tuzo akaja naye Bongo.
Alafu ukianza
Kwa hiyo tuzo kama tuzo.
naomba nikae kimya.
So shout out kwa Rayvanny, lakini vile vile shout out kwako wewe ambaye unaisikiliza E-Trending kutokea Rick Media.
Ah, yeah?
Nyingi sana anazozifanya kwanza ni za wasanii wa nje.
Ndio hicho ninachokizungumzia. Yaani
Yeah, na yeye ndo huwa kama anawatambulisha hivi.
ukimwangalia mtu kama Mbosso, Lavalava, ukimwangalia Zuchu mwenyewe, obvious Zuchu hana hata mwaka, kwa hiyo tunaweza tukamtoa. Queen Darleen na wengine wengine, yeye ndo anaongoza kwa kolabo nyingi nyingi. Though sio, inaweza ikae kuna mtu mwingine, lakini kwa upande wangu naona kama Rayvanny anaongoza kwa kolabo afu za nje.
Yeah. Okay. So kama nilivyosema hapo mwanzo, shout out kwao kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unapenya. Mimi naitwa LATY. Nilikuwa na Sarafina Jerry ambaye pia ni miongoni mwa E-Trending. So tunafanya E-Trending iweze kuwepo.
Ah, yeah.
Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta.